Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kwenye mapishi ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika mchuzi wa maziwa mala. Kwa hivyo kwenye mahitaji niko na kitunguu maji viwili vikubwa, niko na dania moja, niko na kitunguu thomu, niko na spices ambapo nimetumia mdalasini, pilipili manga na bizari nyembamba. Niko na viazi vinne vikubwa nilivyovikatakata, mafuta vijiko viwili, niko na tomato ambazo nimeziblend, tomato 4, niko na kuku wangu nusu, niko na maziwa mala, niko na royco na chumvi kiasi ambapo chumvi nitatumia kijiko kimoja. Kwa hivyo kwenye kutayarisha nitaanza kwa kupika kitunguu changu, kitunguu maji. Nitapika kitunguu maji mpaka kiwe golden brown mwanzo, na kisha kuwa golden brown kama hivyo, nitaongeza kitunguu thomu na spices. Spices nimewambia nimetumia pilipili manga, abdalasini na bizari nyembamba, lakini unaweza kutumia spices unazopenda. Kwa hivyo nitaongeza spices zangu na kitunguu thomu, nikoroge vizuri. Na baada ya hapo nitatia tomato zangu ambapo nimeziblend, na hapo ziko kama madonge kwa sababu zilikuwa kwenye freezer, kwa hivyo zitayeyuka na moto baadaye polepole. Nitakoroga alafu niache mchanganyiko wangu kama kwa dakika 2 hivi. Na baada ya hapo nitaongeza viazi ili viazi vipate kuiva pamoja na tomato. Nitaacha mchanganyiko wangu utokote, alafu ndio baadaye nitaongeza chumvi. Nitaacha kama kwa dakika 5 mpaka 7 hivi, na baada ya hapo nitaongeza tomato paste, ambapo tomato paste nitatumia kwa kijiko kimoja, lakini unaweza ukatumia zaidi kulingana na mapendeleo yako mwenyewe. Nitakoroga mchanganyiko wangu vizuri, niuache kwa dakika kama 5 hivi, na baada ya hapo ndipo nitatia dania pamoja na kuku, na kuku ninamtia mwisho kwa sababu kuku huwa hachelewi kuiva, ndio maana. Kwa hivyo nitatia kuku na dania, nikoroge vizuri, na baada ya hapo nitaacha kwa dakika 5 mpaka 7 hivi, ndipo niongeze maziwa mala. Na maziwa mala pia unaweka kiasi unachopenda. Hapo mimi nimeweka tu maziwa mala kiasi, sikuweka mingi sana wala kidogo sana. Alafu baada ya hapo utawacha kama kwa dakika 2 hivi ili maziwa mala yatokote pamoja na mchuzi. Baada ya ishatokota ndipo nitaongeza royco hapo mwisho. Niache tena utokote kwa dakika kadhaa hivi, na baada ya hapo mchuzi wetu uko tayari. Unaweza kuandaa kwa wali ama unachopenda. Tafadhali.